Habari yako. Kuna habari nyingi zinazovuma kuhusu ugomvi kati ya Ronaldo na Messi na siwezi kuzipuuza. Kitu nilichowaza ni kwa nini nisichanganye kila kitu ili kipatikane kitu kimoja chenye maana na ukweli kitakachosaidia kuleta hitimisho. Leo utajua ni nini kinaendelea kati ya mabingwa hao wa mpira wa miguu katika nyakati za sasa. Twenzetu. Hebu tuanze na hafla kubwa ya hivi karibuni iliyofanyika tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2020, timu ya Juventus pamoja na CR7 katika mashindano ambayo yalihusisha timu anayochezea Lionel Messi. Katika siku ya sita ya mashindano ya ligi za mabingwa, Mzee Seniora aliacha nafasi kwa wahusika hao. Mechi hiyo iliisha kwa ushindi wa bao 3-0 ambazo mbili kati ya hizo alifunga Ronaldo kwa mikwaju ya penalty. Na vichwa vya habari vya ulimwenguni kote viliandika kuhusu CR7. Baada ya mechi kwisha, manguli hao wawili walionyesha ni kama marafiki wa muda mrefu, walikumbatiana na kuongea kitu fulani. Baada ya mechi, Mreno alizungumza ukweli juu ya ugomvi uliopo kati yake yeye na Muargentina. Tumekuwa kwenye sherehe za kupokea tuzo kwa miaka 12 hadi 13 sasa. Sikuwahi kumuona Messi kama mpinzani. Hiyo ilichochewa na vyombo vya habari tu. Sisi kila wakati tunaelewana kikamilifu, na hata ukimuuliza Lionel Messi atakwambia kama hiki nilichosema. Neno hili limethibitishwa na moja ya hafla muhimu katika ulimwengu wa mpira wa miguu ambapo CR7 alimpa kura yake Messi kwa mara ya kwanza katika karia yake. Cristiano Ronaldo kama kapteni wa timu ya taifa ya Ureno alichagua wachezaji bora watatu wa mpira wa miguu duniani katika orodha ya mwaka 2020. CR7 alimpa nafasi ya kwanza Lewandowski, akampa Messi nafasi ya pili na Kylian Mbappe akampa nafasi ya tatu. Messi pia aliwahi kumpigia kura Ronaldo. Haya yalitokea mwaka 2018 ambapo Mwargentina huyu alimweka Ronaldo katika nafasi ya tatu. Uhusiano wa karibu ulio kati ya Ronaldo na Messi ulithibitishwa pale ambapo walibadilishana wake zao wakati wa kupiga picha. Pia Antonella Roccuzzo na Georgina Rodriguez wanalaikiana katika machapisho ya Instagram. Na mchumba wa Ronaldo almanusura azime data baada ya kustaajabu kuona mtoto wa Messi amepostiwa akiwa ametimiza miaka 8. Hakika watoto wanakuwa haraka sana. Hongera. Georgina Rodriguez akajibu pongezi hizo zilizotumwa na Roccuzzo. Na sababu nyingine inayothibitisha mahusiano ya karibu yaliyo kati ya familia hizi mbili ni mtoto wa Ronaldo anaheshimu sana mchezo wa Messi. Mtoto wa Ronaldo na Messi walikutana kwa mara ya kwanza mwaka 2015 katika sherehe za mpira wa miguu Ballon d'Or huko Zurich. Kijana alikuwa nyuma ya jukwaa na familia yake Lea alipokwenda kumsalimia Messi. Habari, Messi alimsalimia bwana mdogo. Cristiano akaingilia mazungumzo. Mwanangu anatazama video zako mara kwa mara katika mitandao na mara zote anakuzungumzia. Messi akajibu kwa kutabasamu, naamini nakusaidia. Mtoto wa Ronaldo aliona aibu kusema mwenyewe. Umeiona hii picha ya mtoto wa Ronaldo na bibi yake? Hapana, angalia vizuri. Mtoto wa Ronaldo anaangalia moja ya michezo ya Messi aliyowahi kucheza. Mwanangu anaheshimu sana wachezaji kama Leo. Iko poa na ni kijana mtanashati mwenye uelewa na haachi kuongea kuhusu Messi. Naheshimu sana machaguzi yake, alinukuliwa CR7. Yote kwa yote, kama unavyoelewa, video za Messi kwenye chumba cha Ronaldo wala si tatizo. Na kula chakula pamoja na Messi sio tatizo kwa Ronaldo. Namheshimu sana Leo Messi na nimeamua awe rafiki yangu. Messi mwenyewe alisema uhamisho wangu kwenda La Liga ulifanya maisha yake yawe rahisi kwa sababu sisi ndio mito mikuu. Hatukuwahi kula chakula pamoja. Nafikiri itakuwa vema tukipanga siku moja. Tutaamua wakati ujao. TVI ilimnukuu mwanasoka huyo akizungumza kuhusu Messi. Leo Messi pia hajali kuzungumza habari za Cristiano. Mara zote huwa anasema, sina tatizo na Cristiano Ronaldo. Huwa hatupo karibu kwa sababu tu tunacheza timu tofauti. Katika sherehe za UEFA zilizopita, tulikuwa tuna mawasiliano ya karibu zaidi kuliko kawaida. Kwa chakula pamoja, sijui inawezekanaje tangu tulipoishi nchi tofauti, lakini ikitokea nafasi hiyo, kwa nini isiwe? Hayo aliyasema Messi Septemba 2019.
Ndugu zangu, basi kwa haya machache itoshe kusema hakuna uadui wowote uliopo kati ya miamba hii ya soka ulimwenguni. Na zaidi ya hayo, hizi vita za mitandaoni kuhusu nani bora zaidi ya mwingine hatimaye yamefikia mwisho. Basi tufurahie tu ladha zao katika mchezo vile tuwezavyo, maana hawa wote tunawahitaji kwa sasa. Ni kutoka ndani ya soka, tukutane tena wakati ujao. Mimi ni Martin Panjo ni Mahimbo.